Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Kitila, na Allah akupe unayoyataka ya kheri ya dunia na akhera. Mheshimiwa mlezi wetu wa nyoyo na viwiliwili vyetu, Simba wa Ubungo, Shehe wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Kidede, Mheshimiwa kadhi wetu wa Ubungo Sheikh Sufiani, Sheikh Yahya Sufiani, na waheshimiwa baraza la mashehe wilaya ya Ubungo, na kutokana na muda waheshimiwa wote tuliohudhuria, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada yangu ni zuio la maandamano. Hiyo ndiyo mada yangu na inayotakiwa kuhudhurisha. Ndugu zangu, kwanza lazima tujiulize, zuio hilo limetoka wapi la kupinga maandamano ya kuzuia uchaguzi mwaka 2025 Oktoba tarehe 29. Zuio hili limetoka wapi? Zuio hili limetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na limetoka kwa mpenzi wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wanazuoni. Na vile vile zuio hili limetoka kwa serikali yetu tukufu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, maadamu Allah amezuia, amekataza, ameharamisha na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sisi viongozi tuna wajibu mkubwa mno kuwakumbusha waumini, kuwakataza waumini na jamii kiujumla kwamba maandamano ya kuzuia uchaguzi hayafai na Allah amekataza. Wapi amekataza? Ndugu zangu katika imani, katika tafsiri ya Muyassar, tafsiri hii ina juzuu 17, chapa ya Mujamma ya Mfalme Fahdi, Mushafu Sharif, Madinatul Munawwara, juzuu ya 6 ukurasa 136. Katika tafsiri hiyo ya juzuu hiyo ya 6, tafsiri ya Muyassar, tahta qaulihi ta'ala, chini ya kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kauli ambayo inapatikana ndani ya Suratul Maida aya nambari 2, inasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza, anasema wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, msisaidiane katika madhambi na uadui. Ndani ya tafsiri hiyo ya Muyassar ukurasa 136 juzuu ya 6, qala ulama, wanawachuoni wanasema inna hadhihi al-aya, hakika aya hii ya Suratul Maida nambari 2, tadhamu qaidatan adhima, ndiyo imeweka kanuni kuu fi nidhami al-amni wal istiqrar, katika mfumo wa amani na utulivu wa taifa. Aya hii imeweka kanuni kuu katika mfumo wa amani na utulivu wa taifa. Kanuni hiyo ni ipi? Ndani ya tafsiri hiyo kanuni ikaletwa inasema, fakullu taawuni yuaddi ila nashri fitna, kila atakayeshiriki, kushiriki kwake kutapelekea kusambaza fitna au itharati adawa, au kueneza uadui, au zaazati al-amni, au kuvuruga amani, fahuwa dakhilun fi qawlihi ta'ala, basi mtu huyo afahamu fika kwamba na yeye anaingia moja kwa moja katika aya hii aliyokataza Mwenyezi Mungu kwamba msishirikiane katika dhambi, katika mambo machafu na katika uadui. Mmoja wapo ni maandamano. Rejea kwenye tafsiri hiyo Muyassar, juzuu ya 6 ukurasa 136. Na ndio maana ndani ya juzuu hiyo ukurasa huo kuna kauli inayosema man yusahimu fi zazati al-amni faqad athima, yeyote atakayeshiriki kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, atakayeshiriki kwa njia yoyote katika kuvuruga amani, qad athima, hakika mtu huyo amefanya dhambi kubwa mno. Kwa hilo ndio maana Uislamu umekataza. Kama Uislamu umekataza, basi na sisi viongozi lazima tukataze, kuwakataza waumini wetu wasiandamane katika kupinga uchaguzi na kuikataza jamii kiujumla. Ndugu zangu, Uislamu haukatazi jambo tu hivi hivi, lazima jambo hilo litakuwa na madhara. Nini au yapi madhara ya maandamano? Ndugu zangu katika imani, katika kitabu kinachoitwa Fiqhul Amni fil Islam ukurasa wa 217 mpaka ukurasa wa 220, kitabu hiki chapa ya Darul Qalam Dimashqi, kitabu cha Al-Doktor Nasir Abdul Karim Al-Umar, ukurasa wa 217 mpaka ukurasa 220. Nini madhara ya maandamano? Muda hatuna. Mukhtasari, madhara ya maandamano yapo katika nyanja tatu. Mukhtasari, nyanja ya kwanza ya kitaifa, kuna madhara ya kitaifa yanapotokea maandamano kama hayo. Nyanja ya pili, madhara ya kijamii. Nyanja ya tatu, madhara ya mtu mmoja mmoja. Kwa sababu ya muda, naona tukomee hapo. Yapi madhara ya kitaifa? Al-Doktor Nasir Ibn Abdul Karim Al-Umar katika kitabu chake hicho anataja madhara ya kitaifa. Moja, zaazatul amni, kuvuruga Amani, wal istiqrar, na kuvuruga utulivu wa taifa. Dhara ya kwanza. Dhara ya pili, ta'tilu masalihi al-amma, kuzuia huduma muhimu. Zipi? Usafiri. Wakati wa maandamano hakuna huduma zote muhimu zitazuilika, hakuna kusafiri, huwezi kutoka kwenda kuswali wala kufanya chochote. Lakini sio usafiri tu, madrasa, watoto wetu hawatoweza kwenda chuoni kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna, wala watoto wetu hawatoweza kwenda shule. Lakini si hivyo tu, si hivyo tu, na vile vile hatutoweza kupata huduma za kiafya. Hakuna hospitali. Daktari gani atakaa hospitali? Wagonjwa wetu hatutoweza kuwafikisha hospitali, maana yake wagonjwa wetu wafe. Haiwezekani, haiwezekani. Lakini si hivyo tu, hakuna biashara, hatimaye taifa linapata hasara ya kiuchumi. Madhara machache tu hayo ya maandamano. Lakini si hivyo tu, irtau au idhaafu makani daula wa amama alalamin, na vile vile kudhoofisha heshima ya taifa mbele ya mataifa mengine na mbele ya wawekezaji wa kimataifa. Taifa lenye maandamano kama hayo, heshima yake inashuka kwa mataifa mengine mpaka kwa wawekezaji, hali ya kuwa sisi nchi yetu tuna heshima kubwa katika utulivu na amani. Lakini likitokea jambo hilo, heshima yetu idhaafu makani daula, heshima ya nchi, heshima ya taifa kudhoofika mbele ya mataifa mengine na wawekezaji. Waislamu watukufu, tutakubali heshima ya taifa letu kudhoofika? Tutakubali heshima ya taifa yetu kuondolewa? Tutakubali kuwakosa wawekezaji kwa ajili ya wapuuzi wachache? Haiwezekani. Na ndio maana kwa sababu ya madhara hayo, katika hadithi sahihi inayopatikana ndani ya kitabu cha Sahihi Muslim, hadithi ya 1852, hadithi hiyo inasema, man atakum, yoyote atakayekujieni nyinyi, wa amrukum jamiun fi rajulin wahid, yoyote atakayekujieni nyinyi na mambo yenu yameungana chini ya kiongozi mmoja. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia amrukum. Hii amrukum ni al-isti'aratu al-maqniyatu tamthiliya, sio mambo yenu tu, halukum, hali zenu, hali yenu, mmetulia, akaja mtu, au nidhamukum, au mfumo wenu, au siyasatukum, au siasa zenu za utulivu, Akaja mtu huyo anataka nini? Yuridu an yashuqa asakum, anataka kuvunja, kubomoa umoja wenu, au yufarriqa, au anataka kuvunja, kupasua mshikamano wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo anasema faktuluhu, basi mtu huyo atakayekujieni nyinyi mkoa mmoja, yeye anataka kupasua umoja wenu, kuvuruga amani, faktuluhu, mtu huyo mzuieni kwa nguvu zenu zote. Faktuluhu, mzuieni, mwekeni jela, mwekeni mahabusu. Faktuluhu, piganeni naye mtu huyo. Faktuluhu, ikiwa hakuna budi, muweni mtu huyo kwa maslahi ya taifa. Hadithi hii inapatikana katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 1852. Ndugu zangu katika imani, kwa yakini baadhi yetu leo watu wanasema huko, sasa tulipoandaa hili jambo, baadhi ya watu ambao hawatumii akili vizuri wanamlaumu shekhe, wanatulaumu sisi baraza lake, hasa mimi mshauri wake mkuu shekhe. Sasa nyinyi vipi bwana, mnaingia katika mambo ya serikali, mnawasaidia serikali, kwani serikali yenyewe haina uwezo? Wewe hujui dini, hujui dini. Rejea katika fiqh al-amni fi al-Islam, utaona ad-daula wash-shar'u tauamani, serikali na dini ni mapacha. Fasharu, dini, asu, yani asasu, ndiyo msingi, msingi wa maisha, maadili na utulivu. Adinu asu, fasharu asu, dini ni msingi wa daula, na dola harisun, ni mlinzi, kuhakikisha maadili yanatekelezwa. Wale wasiokuwa na maadili lazima washikishwe adabu, wanaotaka kuvunja amani lazima washikishwe adabu. Sasa basi, wama la harisa lahu, chochote kisicholindwa dhaiun, hupotea. Chochote kisicholindwa hupotea. Hivyo sisi tunatoa tamko rasmi, tunaunga mkono nguvu yoyote itakayotumika kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kuzuia maandamano, kwa sababu isipolindwa amani itapotea. Wama la hasa lahu munhaji, na kisichokuwa na msingi hubomoka. Kwa hiyo dini ni msingi na serikali ni mlinzi. Hivyo ndugu zangu, tunachukua fursa hii ya kukataza maandamano ya kupinga upigaji kura kwa mwaka 2025. Tunakukatazeni nyinyi waumini wetu na jamii kiujumla. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, al-amnu watnu al-qulubi qabla an yakuna watna al-ajsad. Amani ndiyo Utulivu wa nchi kabla ya utulivu wa miili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.